Na naibu rais amekariri kuwa muungano wa Kenya Kwanza utatoa kipaumbele kwa suala la uchumi wa taifa hili. Naibu rais ambaye aliongoza muungano huo wakati wa mkutano wa kiuchumi huko Embu alisema endapo atachaguliwa, utawala wake hautabagua eneo lolote nchini na utajitolea kuboresha maisha ya Wakenya wote.
Na tusikize walivyozungumza katika mkutano huu.
We want to have a conversation about ideas, about issues, about the people, about jobs, and about empowerment. That is the difference. Mkisikia wale tunashindana na wao wanajipanga na personalities, huyu ni mtu fulani, huyu ni baba fulani, huyu ni mama fulani. Sisi wote ni sawa, ndio tunasema hata mama mboga ako hapa.
And for the first time in the history of this country, mumepewa nafasi mpange serikali, mumesema what you want, si mumesema vile mnataka mfanyiwe? Mwenye kufanya si yako hapa. All that is remaining is between what you want and the men who can do it and making it a reality kwa kupigia kura.
Tutakubaliana kama watu wa Embu that yule mtu ameketi na sisi, ametusikiza, ameandika na ako tayari kusign contract na sisi ni Mheshimiwa William Ruto, na huyo ndiye atakuwa president wetu.